La mwisho, wapenzi watazamaji, kwa mara ya kwanza tumeshazoea kuona waziri akihutubia, baada ya hotuba ya waziri inakuja vote of thanks, waziri anaondoka. Leo ndio kwa mara ya kwanza nimekuona Profesa Mkenda umehutubia, baada ya vote of thanks ukaamua kuwasikiliza wadau.
Yes.
Imekuwaje ukaamua kusikiliza? Kwa sababu mawaziri nyinyi ni wakubwa, mara chache kusikia mnawasikiliza wadogo. Umewezaje mpaka kulifanya hili leo?
Hapana, unajua kuna vitu viwili. Kuna zile kama sherehe ya kufungua mikutano ambapo waziri anafungua na kuondoka. Sio kwamba mawaziri ni mkubwa kutokusikiliza. Kuna vitu kama hivyo, lakini kwenye hili ukweli tunataka sana kuwasikiliza wadau. Ya tunataka tujifunze kwa watu, waambie tunaita. Unamwangalia yule mwenye ana collection. Yeye mwenyewe ana chuo chake kizuri na nitaenda kukitembelea. Sasa tunataka tumsikilize atuambie tufanye nini ili tusonge mbele. Umeona hawa wadau wamesafiri kwa gharama zao. Wengine wametoka Mwanza, wametoka mikoani, kwa gharama zao wamefika hapa. Lakini wamekuja hapa kwa sababu wanajua tunataka kujenga mahusiano zaidi. Sasa sisi hatuna tunajua tunahitaji nini, tunataka tufanye nao kazi, wanafunzi wetu wapate fursa ya kufanya ujuzi kwa vitendo katika maeneo yao ya uzalishaji, lakini tunataka tuwasikilize wao wanataka tufanye nini ili jambo liwezekane. Kwa hiyo tunahitaji kuwasikiliza sana. Na ndio maana nimetaka niwasikilize. Na nisingekuwa na ratiba nyingine leo, ningekaa mpaka mwisho. Na kwa kweli nimeanza na ratiba asubuhi, nimetoka nadhani hii ni ya tatu, alafu bado nyingine mbili zinasubiri. Lakini nadhani siku nyingine likifanyika, kwa sababu nimesikia watu wanasema wana matamanio ya kufanya, tutajitahidi tuombe na sekta nyingine nyingi, kwa sababu hili swala linahitaji sekta nyingi. Kwa kuangalia tu sekta ya nguo na mavazi, Wizara ya Elimu, sisi tunachotaka tu ni watu kupata ujuzi, lakini hao wenyewe wanazungumzia masuala ya masoko, wanazungumzia mazingira ya kufanya biashara na kadhalika. Labda nyingine ikifanyika, tutajaribu kuungana na sekta nyingine kwa pamoja. Na mimi nimeona mawaziri wengi wanakaa kwenye mkutano wanasikiliza, na mimi napenda kusikiliza. Kwa hiyo wakati Pascal unavyoona mtu anafungua mkutano na kuondoka kwa sababu ya ile context tu, muktadha wa siku ile. Lakini ukweli kazi zetu zinahitaji sana kusikiliza, na hasa kusikiliza wadau kama hao.